42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Kabla yote ningekuomba usubscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakuwa umetisha kinoma noma. So now nimekuja tena mwanenu huyo hapa. Niko na msanii wetu ambaye anatuwakilisha vyema sana, ingawa kwa sasa hivi kama anapotea potea sana kwenye game. So ningekuomba hapo mwalike shangazi yako, baba yako, mjomba wako, watoto ambao wanakuzunguka, waambie kwamba Kaka Jambazi nipo on air. So ni aje?
Oh, salama bro.
Mambo yanasemaje?
Ah, mambo fresh kabisa, mambo safi.
Ah, fresh kabisa.
Yeah, ndio.
Nafurahi sana kukuona mzee kwa ukimya sana.
Ndio.
Vipi lakini harakati inasemaje?
Ah, harakati zipo fresh kabisa, Mwenyezi Mungu anasaidia. Mambo yako fresh kabisa ndio.
Harakati inasemaje? So kwa mara ya kwanza kabisa umeonekana hapa Kaka Jambazi TV. So unaweza kuambia nini watu?
Ah, nitakwambia kwanza ni presence. Mimi najua kwa jina la King Brown Ayo. Ya ndio jina maarufu ambao watu wengi wananijua na ndio nipo pamoja.
So kwanza mimi napendaga sana kuangalia kwanza muonekano wa msanii. Naona umetupia Kinyamwezi ni umependeza sana. Nani ambaye kudesignia hii?
Ah, hii design ni mwenyewe tu yani. Mwenyewe tu yani ndio.
Designer mwenyewe. So okay, tuko hapa kwa sababu ya kuongelea masuala ya mziki.
Ndio.
King Brown, wewe ni msanii ambaye upo kimya sana kwenye industry.
Mm.
Kwa sasa hivi inaweza kuwa hata mwaka mzima hujapost kitu chochote kwenye YouTube na tunaishia kuona tu coming soon, coming soon, coming soon. Nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yako ya muziki? Tuambie nini ambacho kinakusababisha stop na coming soon ziwe nyingi sana.
Ndio. Unajua mambo yote waga wanasema, watu waga wanasema na kujipanga. Unajua kweli kwa panga na coming soon ilikuwa mengi, kwa maana kuna kipindi nilikuwa na mpango kabisa mpaka na video mpaka kwa muda huu ipo ndani kabisa mpaka sijaiachia. Ni baada ya kupata tatizo ya kufiwa na management, yani manager wangu, na tena alikuwa vile brother wangu kabisa ya. So kipindi ambacho yani wiki ambayo nilikuwa natarajia nitoe ngoma, na ndio wiki hiyo nikapata hiyo tatizo hiyo ya kufiwa na manager.
Oh, alifariki, pole sana.
Alifariki kabisa ya. So ikanichukua muda yani, unajua anachukua muda mtu ambaye umeshazoeana naye kila sehemu uko naye, hafu tena ya hujasikia habari kama hiyo.
Nini? Nini?
Kwa maana mimi tokea bro, tokea nimezaliwa sijawahi kupoteza mtu wangu wa karibu, yani ni kama yeye ndio wa kwanza, mtu ambaye niko naye karibu sana, ndio mara yangu ya kwanza kusikia ile ugumu, yani jinsi inavyoumaga yani ya.
So huyo jamaa manager wako alikuwa anatambulika kwa jina gani?
Yeye mwenyewe anaitwa Moses, alikuwa anaitwa Moses.
Moses alikuwa anaishi hapa hapa Lexington,
Amna yeye, kwa sababu bado nimehama hapa, yeye tulikuwa tunaishi naye kule Georgia.
Georgia.
So baada ya changamoto kadhaa kadhaa mimi nikatoka kule nikaja huku. Ila bado nilikuwa nafanya kazi ni ile moja tu yani tunafanya kazi pamoja.
Okay.
Licha kuishi huku.
King Brown bwana, ulishawahi kusainiwa kwenye record label ya Gapa Production.
Ndio.
Ukatoa ngoma pale, baadhi ambazo tulikuona pale, kuna ile Tujenge ulikuwepo na sijui kama kuna zingine, lakini tunataka tujue nini chanzo cha wewe kutoka Gapa Production.
Ndio. Ah, swali ngumu lakini sitoijibu kiurahisi, lakini tu naongelea kindani ndani yani, ndani yani kidogo kidogo. Unajua Gapa Production sio kama wewe nimesainiwa, hapana, ndio waanzilishi wa Gapa Production. Kwa hiyo kipindi bado tumeanza Gapa Production ya kuwa sema mfano kuwa CEO, hakuwa manager, ilikuwa tu ni vijana tulijipanga tu wenyewe, tuko pamoja, tukajipanga bwana tufanye kitu fulani kitu fulani.
Waanzilishi.
Tukajipanga, tulikuwa wasanii wengi kabisa na wengi wametoka kwa muda huu.
Yeah.
Najua ni wengi ambao wametoka kabisa. Tulikuwa wasanii wengi mle.
Na ni nani ambaye alileta hilo wazo la watu kujikusanyisha na kufungua record label ya Gapa Production?
Ya, mimi nisiwe mnafiki kabisa. Gapa Production mimi kipindi hicho ilikuwa ilianza kama ilikuwa mwaka 2018 nadhani. 2018. Mimi nilikuwa bado sijali, nilikuwa bado kama mwanafunzi, bado nafuatia mambo ya shule.
Ndio. Nini?
Ya, ila ambaye nishawishi baada ya mimi kuachana na shule, ambaye amenishawishi kwa Gapa Production, kiukweli kabisa ilikuwa ni Bin Justin.
Bin Justin.
Ndo aliniambia, ndo akanitambulisha. Yaani nilikuta Gapa amesha kuwepo pia, alikuwa kama karibia wasanii watatu au wawili hivi. So moja kwa moja mimi nikatambulishwa kwenye Gapa. Na ambaye alitambulisha pale najua nakumbuka ilikuwa ni Bin Justin. Ndio kipindi hicho.
So Bin Justin ndo alikutambulisha, na sasa alikutambulishaje na wakati ulikuwa bado hujakuwa CEO? So naye alikuwa ni msanii ambaye alisainiwa pale au yeye kidogo ilikuwaje kwaje?
Oh, kwa njia yake kunishawishi, yani ushawishi ni kama vile yani msoma tulikuwa tu, yani kipindi hicho tulikuwa tu karibu sana.
Hebu tufafanulie kidogo.
Tulikuwa karibu sana na kai kama vile yani kuni eba. Hiyo imesha kwa sababu ya mara kwanza kutoa tu video yangu ya kwanza.
Tuanzishe kitu.
Ilikuwa sija Gapa Production, nilitoa kwanza video yangu ya kwanza. Sio kama kunishawishi, unajua kunishauri, unajua tufanye hivi, tuko na group yetu hivi na hivi, ndio yani kwa njia hiyo yani. Yani kabisa.
Na kwenye record label hiyo ya Gapa Production kipindi hicho naingia ulikuta kuna watu watatu. Unaweza kututajia majina labda nani na nani na nani na nani ambao uliwakuta pale?
Ya pale kipindi nimeingia nilikuta kuna Bin Justin, kuna King Pex na kuna jamaa mwingine ambaye anaitwa ameshapotea sana naye muda mrefu anaitwa Roddy Rapper. Ndio watu watatu, ndio wasanii ambao watatu ambao nimewakuta.
Red Rapper.
Ila kulikuwa na uongozi fulani, walikuwa na uongozi wao ambao walikuwa kutaniwa pale.
Na waongozi wao labda wanaweza kumjua ni nani na nani na nani?
Yeah, waongozi zaidi sana hata Joshua, director Joshua alikuwa ni director kweli, alikuwa na kazi ya director, lakini pia alikuwa kwenye miongoni ya watu wa ndani, waongozi yani viongozi.
Ah, na Bin Justin vile vile je?
Bin Justin alikuwa kama msanii kawaida kama mimi tu yani.
Alikuwa msanii.
Kulikuwa na director, kulikuwa na Bojani, huyu jamaa ambaye anashaanza kufanya interview naye.
Yes.
Ya yule naye pia alikuwa kwenye miongoni kwenye watu wale watu wa viongozi.
So nilisikia kuna malalamiko yako ambayo ulilalamikaga kwamba ile nyimbo ya Tujenge kama sijakosea, ile ilikuwa ni nyimbo yako na sio nyimbo ya Gapa Production.
Ndio.
So unaweza kutuambia nini? Kwa sababu tulisikia ulisema kwamba
Amna. Hapo baada kuna mtu ambaye ametafsiri tofauti. Tujenge ilikuwa kwa nia ya kuimba ya Gapa Production nzima, ilikuwa group nzima. Sasa unajua ile changamoto ndio maana sipendi kusema sana. Acha tuniongelee kwa maana ya tayari wengi wanajua.
Ya, ongea ongea, watu wataka kujua bwana.
Unajua ile Tujenge ndio ilikuwa ni kama hivyo, ilikuwa ngoma ya group mzima. So baadaye kulikuwa changamoto tofauti tofauti ambazo tulibebana sisi wasanii kwa wasanii mle mle ndani ya group. Unaona ya tulibebana sisi changamoto sisi wenyewe. So lakini ile ngoma ambayo ilikuwa simamia sana ilikuwa mimi na Bijasi, ni kama ni mpaka ngoma ikafikia kukamilika. Kusema eti ngoma kabisa imekamilika. Ilikuwa sisi wale ambao yani tuligombania sana, tulitoa hela sana. So ikawa tu ni hivyo, Tujenge ilikuwa ni ngoma ya. Lakini sasa kimba ambacho sasa wazazi sana watu walisema hivyo ni kwa sababu ya mimi ile chorus, yani sehemu ambayo waimba wasanii wengi mle ndani. Mimi ndio ambayo nimeandika pale. Kama mfano kama sehemu ambayo ya chorus ambayo imba Bin Justin, alikuwa mimi ndio naandika ile maandishi. Verse nilikuwa paswa kuimba ile sehemu ambayo wasiji wameimba, ilikuwa mimi nilipaswa niimbe.
Alimba.
So tukaona nafasi imekuja ndo yani sehemu zimekuwa hivi hivi na wasanii yani pale wanakawiza yani mambo yani. Sema basi kwa sababu ushatunga vitu vingi vingi, gawia wenzako basi. Nikamwambia producer basi hamna shida basi mimi sababu mimi yani vyote naweza hata kurap na naona tena rap itakuwa rahisi kwangu sana, itakuwa ni rahisi sana.
Unaweza.
So chukua ile nafasi ya nani, nafasi ya ile ya chorus na tukaangalia sasa mtu ambaye ana sauti nzuri. Kweli Bin Justin ile sehemu alistahili kuwa pale.
Ndio.
Alistahili kwa maana sauti ilikuwa iko fresh pale. Tuseme eti hapa tupatie Bin Justin hapa ndo aingize, kwa sababu akiingiza sauti yake hapa itatoka vizuri. So nikasema eti hapana, so nyinyi mniache mimi nienda kwenye sehemu ya kurap. Ndio ikawa hivyo.
Moja kati ya wasanii ambao wana talent kubwa sana na wewe ni miongoni, unaweza kurap, unaweza kuimba hivi na kucheza vile vile.
Na kucheza pia usisahau.
Na kucheza amenikumbusha hapa, na kucheza vile vile anaweza sana kucheza. So hivi aliyekushawishi na aliyegundua kipaji chako wa kwanza kabisa kuingiza kwenye game ya mziki alikuwa ni nani?
Oh, mtu ambaye anaingiza kwenye mambo ya muziki. Unajua mimi zamani kabla sijaanza muziki, yani nianza mambo ya mpira, unajua ilikuwa michezo ya kitoto tu yani. Ila kwanza kabla sijawa mwanamuziki nianza kwanza mambo ya uigizaji.
Yes.
Nilifanya yani niliigiza sana muda mrefu kabisa yani pale ya nyumbani pale.
Ulianza kuigiza kwanza. Du, kumbe na kuact unajua bwana.
Yani nimefanya nani sana ndio mpaka rest in peace yo ndugu yetu Nganya ndio alikuwa ambaye tukafanya nao kazi pamoja hao.
Oh, Dr. Rajnu.
Ya ndio ya Dr. Raju ya. Unaona? So nianza hiyo, baada ya hapo mimi hapa niacha shule pale yani pale nyumbani.
Yes.
Bana nikajikuta nimeingia kwenye mambo ya dance, nikadance sana, nilichukua muda sana nikadance sana kabisa. Na ndio baadaye tukaungana na nilikuwa tu majamaa jamaa kama vile unajua tu yani mkiwa sehemu moja lazima muwe tukutana na wajamaa.
Ndio. Yeah.
Sasa tufungue tu bendi ya kwanza kuimba kurap, lakini sasa tulikuwa tunalenga sana kurap.
Ndio.
Ndio ikawa tu hivyo yani tukakutana na wajamaa tu yani mpaka wakina Mandi Classic, najua kipindi hicho tulikuwa tunafanya nao pamoja. Kwa sababu Mandi Classic nimeigiza naye mpaka yani mambo ya muziki yote pia.
Oh, ulifanya na Mandi Classic.
Ya mambo ya gizo sana ndio ilikuwa zaidi sana. Na hata kwa kurap ndio tuanzia pamoja kipindi bado ya. So ikawa hivyo yani tulikuwa kwenye group moja. So kaenda hivyo mpaka nilikuja huku Marekani, kaja kuona tu kitu ambacho nafocus sana sana ni muziki na muziki kule, kwa sababu kila mtu alikuwa ananiambia anaweza. Ya mpaka nyumbani nilikuwa napigwa fimbo mimi kwa sababu ya muziki. Pale niliacha shule sababu ya muziki, ndio chanzo mimi kuacha shule. So kitu ambacho nimekipenda, yani nimekipenda na kuna watu ambao wamenishawishi zaidi sana, ni wengi sana. Hata wangu pia tayari alishawahi kunishawishi, nasema eti ya kama ni
Sasa kuhusiana na kurap, kwa sababu kuna kurap na kuimba eti.
na kuimba ndio.
Wewe unapendelea sana kitu gani kwenye kati ya kurap na kuimba?
Mimi napendelea sana kuimba.
Kuimba.
Kuimba ya napendaga sana lakini style ambayo napendaga yani sana ni mimi napendaga mtu ambaye anapenda kuimba dancehall na afrobeats. Yaani dancehall zaidi sana napenda kuingia upande wa dancehall. Ule muziki wa Kijamaika au muziki wa Kinigeria ndio napendaga, ndio napenda kujibana sana hapo.
Ndio unapenda kuimba sana.
Yeah, napenda kujibana hapo.
Like, kwa mashabiki wewe wanapenda upande gani? Kwa sababu wewe unaweza kupenda kwamba mimi napenda kuimba, lakini unavoimba mashabiki kama wanakuwa wapendi, au unavorap mashabiki wanakuwa kama wapendi pendi.
Ndio.
Sasa wewe kwa upande wako unapenda sehemu gani? Kwenye kurap au kwenye kuimba?
Oh, mimi sasa sema kwa upande wangu kwa sababu kuna muziki ambao nilitoaga ambao niliimba sana. Na ni changa vitu kwa pamoja pia. Yaani nimerap na nikaimba.
Ndio.
So ile vibe yani una vibe sana ambayo inaenda kwa upande wa kuimba.
Kwa kuimba.
Yeah, kwa kuimba sana yani ndio mashabiki walipenda sana. Sehemu ambayo nimeimba ndio imependwa sana kushinda, yani kushindia ambayo sehemu ambayo nimerap.
Ndio.
So ikaja kuona ladha hapa ya hapa ndio ambapo naweza kashikia. Ila unajua ni msanii anapaswa kujaribu upande wote. Sio kwa sababu eti hapa pamependwa, hata kwenye rap nako unaweza kaya. Wote tunapambana. So unajua Chris Brown jinsi anavyofanyaga kama vile mfano wasanii kama hao.
Yes.
Kwenye kurap utamuweka, kwenye kuimba utamuweka, will be.
Yes, kuna jamaa ambaye anazidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, Nelly wangu.
Ndio.
Ni jamaa ambaye anapenda sana kuwakosoa wasanii, anapenda sana baadhi ya wengine wanasema kwamba anawatetea, wengine wanasema kwamba anawakosoa. Wewe kwa upande wako unamchukuliaje yule jamaa?
Kweli kuhusu Nelly wangu, unajua mara ya kwanza mimi yani kumsikia na kumfuatilia.
Ndio.
Kuna kama jamani ni mieyusho yani, tabia anazingua kweli.
Mieyusho.
Ila baadaye nikaja kufuatilia jinsi mambo yanavyoendelea. Kaja kumwona yule jamaa ana sema ana kitu kizuri cha kuchangiza kwenye muziki wetu. Kwa maana jamani kama yeye, yani mtu ambaye anapenda kupromote sana muziki, na kama mtu amefanya vibaya kwa anakuambia amefanya vibaya, na ile kufanya ukiambiwa amefanya vibaya, hiyo ndio muda kwa wewe kukaa chini, wazia hapa nimeambiwa, hapa nimekosea, so nifanye nini cha kusema eti yule mtu ambaye yule ambaye ameniponda wewe, nifanye nini cha kumfurahisha ili aseme eti hapa nimefanya 100%.
Ndio.
So nimeona kazi yake iko nzuri kabisa na anapromote. Licha ya sometimes anatuponda wasanii. Kweli kweli anatuponda kwa sababu kuna jaa anatukosoa yani, na ndio pale ndio utachukia, utapata hasira useme eti hapana. Hapa inabidi nifanye kitu kizuri ambacho jamani nikitoa atoniponda tena, ataona ni kazi nzuri. Ya kweli anafanya kazi nzuri na nilikubali. Mbele nilikuwa naona ni mieyusho mbele, lakini kwa sasa hivi
So wewe ulikuwa na bifu na Bin Justin KS baada ya kutoka kwenye record label, na tuliona maneno mlikuwa mnatupiana vijembe, madongo dongo mengi sana mnaandikiana kwenye Instagram. Na baada ya hapo tena tukakuja kuona mmepatana.
yeah.
Nini chanzo cha wewe na Bin Justin kuwa na ugomvi hapo katikati?
Yeah, mimi BJS, unajua ugomvi ulikuwa ugomvi kama vile nilivyosema tena mwanzo kuhusiana na ile mambo yalianzia kwenye record label. Kwenye label ndo baadaye ndo ikawa hivyo yani. Haikuwa beef simeti beef, bali ilikuwa kila mtu alikuwa tu kivyake. Yani wewe pita njia yako, wewe pita yako, mimi pita yangu yani.
Mlikuwa mnatupiana madongo lakini.
So kila mtu yuko kivyake. So kuna ile saa sababu unajua kuna muda mimi andika dongo, wote elewa mapema tu huyu ananimaanisha mimi tu.
Yes.
So pale alikuwa ni hivyo yani ile challenge. Kwa hiyo ilikuwa beef na baada ya hapo kila mtu akakuwa na yake yani. Yakabakia kwenye Baga Production, nikasema eti hamna, kama mimi ni muziki hata mwenyewe kafanya tu mwenyewe, sipaka nitegemee production. Unaona? Kama nikifeli kwenye kwa kujiamini mwenyewe, basi nitarudi. Sikutoka kwa nia mbaya pale. Kisha sema kama ya, lakini kwa muda wote nitaweza baki mwenyewe nifanye muziki wangu mwenyewe yani. Na mengi haja kutokea hapo yani, na ile unajua ile competition ikiwa tunaweza compete sijui eti ya King Brown anatoa hivi au hivi na hivi, ndio kwa ile beef ndio kama mwanzo wa beef.
Nini, yes.
Unaona? So kabla unaona?
Mashabiki wakachochea beef.
So kaja kuona yote tulikaa muda kweli, tulikaa muda ilikuwa ni hivyo hali ya beef. Kila kuja kuona sio wote unajua. Bin Justin ndugu yangu kweli na ni ndugu wangu wa karibu sana. Mimi kama mimi yani kwa upande wangu yani mimi ni mwemba wake. Yani yule ni yeah, yani ni ya nephew, yani ni nephew kabisa.
Wewe ni mjomba wake, ni mpwa wako.
Tena si yule wa mbali sana. Hamna, ni ndugu yangu tena wa karibu.
So kilichowapatanisha wewe na Bin Justin sasa hapo baada ya beef kuwa nyingi sana, maana tuliona sekeseke kweli kweli, huyu anatupa, huyu anatupa, huyu anatupa, anajibu, huyu anatupa, huyu anatupa, anajibu.
So
So aliyounganisha mpaka mkakuwa sasa pamoja na mpaka sasa hivi nimewaona kule mpo pamoja studio nini, mna vibe. Ni nani?
Ya unajua kama nilivyokuambia ni ndugu yangu. Unajua ndugu, unajua damu ni nzito kuliko maji. So kuna kitu ambacho yani hata wazee si kama vile mama yangu na mamake. Unaona kuna kitu ambayo walikuwa wanaona tu hali iko tofauti na hii hali ndio kwa tofauti mpaka itafikia mpaka kwenye familia. So ndio kuja kuingiza mambo ya muziki kwenye familia na kati ya sisi tulikuwa ndugu.
Oh my. Ndio.
Unaona? So ni kitu ambacho familia ilikaa chini. Tukaona tu wenyewe tu yani. Yeye iko na zaa na watoto. Kesho kija sikia tu watoto wanachukiana sababu ya sisi baba zao. Na kati wanakutana ni wandugu, foje kuchukiana sababu babangu na baba yake walikuwa wanaongea, ndio waje kuwachukiana, hata kuna kitu sio kizuri.
Ndio.
Unaona? Mambo ya muziki, familia familia. Na muziki ni muziki, ni kitu tu cha kawaida tu.
Ndio.
Ya kwa nini kuwa na beef yani? Unaona? Ya kwa hiyo BJS nitokea ambapo tumetokea mbali sana, tumezoea yani ni makao mazoea, tulikuwa na mazoea mengi yani sana sana.
Sana sana.
Ya so ndio tulikuwa tunapatana sana tokea zamani tu. Mpaka hata kwenye kipindi cha The First ile first time The First bado imefunguliwa.
Ndio.
Kipindi ambacho ya sio ndio ilikuwa kipindi chetu, tuko sote pamoja, tulikuwa washikaji wewe, yani tulikuwa washikaji tena pia wa ndugu.
So kwa sasa nyie na Bin Justin vipi ukaribu?
Tulikuwa kwa mdomo.
Ni ule ule au tu ni hivyo mmesameana lakini ukaribu umepotea?
Ah, karibu upo, karibu upo. Kwa maana paka alijofika hapa. Ya paka akanitest leo ni kama ni ukaribu kwa maana ameona lazima nifike yani so, na ukaribu tena hapo kwa maana sio kama tulikuwa ile kipindi kuna beef kwa muda tulikuwa tunaongea, naweza post kitu ana comment au ana check au tuseme ni kitu chochote ambacho anaweza comment tu.
Yes.
Yani sema tu ile karibu shakuwa ile sio kama ule wa zamani sana yani, ila kuna ule ukaribu bado.
Lakini okay, tutarajie nini kati yako wewe na Bin Justin? Maana yupo hapa Lexington na nimeona studio mna vaibuka vaibuka pale. Labda kuna kitu ambacho kinakuja kati yenu wewe na Bin Justin?
Oh, kwa muda huu siwezi kuongelea kuhusu hilo jambo kwa maana bado kama umesema bado ilikuwa tuko kwenye studio. Siwezi kuongelea, ila inawezekana ikawa.
Inawezekana.
Inaweza katokea.
So King Brown bwana, nyimbo yako ya mwisho kutoa ulimshirikisha Golden Lunda na ilikuwa ni nyimbo ndio mwimbo wako ya mwisho kabisa kuposti kwenye channel yako.
Ndio.
Hebu tuambie hapo katikati hapo, watu mashabiki wengi sana wanauliza nini, wanataka kujua msanii wao alikumbwa na nini. Je, uchumi ulishuka au ilikuwaje, mambo ya ndoa sijui na nini? Hebu tufafanulie kidogo nini ambacho kiliingia hapo kati na ukakaa muda mwingi sana bila kutoa ngoma.
Ya, kiukweli nimekaa kimya muda mrefu kabisa, hiyo si uongo. Ila kabla ya kuachia ngoma yangu, kulikuwa kuna kazi ambayo nilikuwa nafanya. Kupiga mashow show kweli, show kibao na wasanii wa kutoka nyumbani kule. Sikuwa bado zinaendelea.
Yes.
So pale nilikuwa bado yani nilikuwa nimekaa kwenye kimya kwenye muziki, ni bado jina ilikuwa bado ipo pale kwa sababu nilikuwa na post mashow wasanii tofauti tofauti ya. Ila mambo ndo kama hayo, ni kujipanga tu, na sababu zaidi sana, lengo yani zaidi sana ni ile kujipanga kimaisha.
Ndio.
Unajua kila kitu ni kujipanga. Na unajua popote pale, yani mwendo wote ule lazima kuna sehemu ambayo mtu anapaswa asimame. Unajipanga kwanza, unajiangalia, bana, hapa nipo ndani, mwelekeo wangu ni huu. So unajiangalia kwanza, hii mwelekeo kweli unanifaa au kwanza nijipange vizuri kwenye hiki kitu. Nijipange vizuri ili nije kwa ya. Unaona, so kitu ambacho nilifanya sana ni kujipanga, najipanga tu, yani niangalie movement, yani situation ya muziki jinsi ilivyo, na nitarudia na style gani ya kama style gani ambayo itanipendeza sana, ambayo wengi watapenda.
Nafikiri mashabiki hapo mnamsikia Shiro Brown na ameongelea tatizo la yeye kukaa kimya, anasema kwamba alikuwa anajipanga kimziki, anajipanga, alikuwa na stop kwa sababu ya kujipanga ili aje kwa ukasi zaidi, au sio?
Ndio, ni kweli kabisa.
So Shiro Brown, King Brown, kumradhi, umeoa?
Oh. Mbona swali gumu? Oh.
Kwa sababu tumesikia umesema watoto, ana watoto na mimi na watoto, so nataka nijue kwamba umeoa.
Ya, acha tu niwe mkweli, sio mnafiki. Unajua mimi ni Muislamu na dini yangu ya watu haturuhusiwi kuongea unafiki. Kama ni ukweli unapaswa uongee tu ukweli. Mimi kweli nimeoa na nina watoto wawili. Kweli nimeoa.
Wow, hongera sana mzee. Baadhi ya watu wengi, maana nimesikia fununu fununu wanasema kwamba kupitia kuoa kwako ndo sababu ya wewe kudrop kimziki, kushuka chini kimziki ni kwa sababu ya wewe kuoa, kufuatilia mambo ya familia. Kuna ukweli kiasi gani hapo?
Ya kweli nayo inaweza kachangia pia, kwa maana unajua kama nilivyosema zamani nilikuwa naishi Georgia mpaka hivi nikaja kuhama hapa. So ni kama vile ya changamoto ya familia pia imechangia, kwa maana pasa nifanye yani kama vile msanii pasa ni sehemu nzuri ambayo naishi kama ambayo kwa muda huu umekuja umefikia ni kwangu. Sio kama wasanii wengi, unajua wasanii wengi ni wale watu ambao ya unafikia kwangu ya.
Hongera sana mzee.
So ile mambo yote kujipanga, unajua kile kitu kujipanga. Unajua jinsi gani kulea watoto na pia unapatia muda wa familia na muda wa muziki pia unapatia muda kila kitu, yani ni wewe kujipanga tu ya. Kila kitu kuna muda wake, muda wa familia na muda wa muziki pia. Kama hivyo.
So mashabiki zako wanakusubiri kwa muda mwingi sana, wanasubiri sana uachie ngoma. Je, unawaahidi nini mashabiki zako kuhusiana na ngoma ambazo zinakuja? Na watarajie ngoma lini, mwezi gani au mwaka gani?
Ya kweli kwanza najua mwezi ambao umepita ndio maana pasa nitoe ngoma mpya. Ngoma mpya kwa nitoke ya yani utoke mwezi ambao umepita. So baadaye hapo niliongea na management, kaja kuona hapana nimekaa kimya kitambo, yani muda mrefu. So ya kuona hapana kidogo tu na ngoma moja haitakuwa vizuri. Jaribu kutoka tena EP itasaidia.
Kwa unakuja na EP.
Ya ndio napanga yani najua kama itakuwa nadhani kuna ngoma watu wamalizia malizia tu kama ni moja au mbili ambazo zinabaki. Najua mwezi wa 6 mwezi wa 7 hapa. So yani itakuwa like you know, itakuwa sama kabisa, sama yenye nguvu.